Huenda hii ndiyo sababu inayomfanya Zuchu aweze kumsamehe Diamond Platnumz mara kwa mara pale anapomkosea, kwa sababu mengi sana huwa yanatokea kwenye mahusiano yao, kwenye penzi lao, kwenye maisha yao, na mara nyingi sana Zuchu huwa anajirudi, kwa maana ya kwamba huwa anamsamehe Diamond Platnumz na mambo mengine yanaendelea. Ni tofauti na wanawake wengine waliopita walishindwa kuvumilia mengi sana, na ndio kitu ambacho watu wengi sana wanajiuliza juu ya Zuchu mpaka sasa hivi kwamba ni kitu gani ambacho kinasababisha wewe uweze kukaa kwa Diamond Platnumz mpaka muda huu. Wakati watu wengi sana hapo wameondoka mwaka mmoja, miaka miwili, na ndio hivyo wameondoka wengine wakiwa na watoto, lakini kitu ambavyo vimesababisha wao waweze kuondoka ni tabia za Diamond Platnumz. Kwanza kutokutulia, kwa sababu mara nyingi sana ukijaribu kufuatilia kesi za Diamond ni vile yani watu wanakuwa wanasema kwamba ni usaliti, mara sijui hiki hiki na hiki, mara hivi ameonekana na mwanamke huyu hivi. Kwa hiyo hata ukimuuliza Zari anaweza kukujibu hilo hilo, kwa sababu Zari watu wanasema aliondoka kwa sababu ya Hamisa. Lakini vile vile ukimuuliza Tanasha anaweza kukujibu hilo hilo. Ukimuuliza Hamisa Mobetto na ukiuliza wengine unaweza kukujibu hilo hilo. Lakini Zuchu, je, ni mangapi ambayo huwa tunayashuhudia anafanyiwa na Diamond Platnumz, licha ya kwamba kweli kabisa Zuchu huwa anakasirika, ni hasira ambazo ni lazima tu kwa ile hali ya kibinadamu. Mpenzi wako akikukosea, mtu yote akikukosea, lazima uwake hasira, ila baadaye unakuja kukaa sawa. Kwa hiyo huwa inatokea kwenye maisha ya kawaida, na watu wengi sana wamempatia majina mengi sana Zuchu, mara king'ang'a, mara hiki mara hiki, kwa sababu tu wanashindwa kuelewa, kwa sababu wanajua kabisa kwamba hakuna mwanamke yoyote ambaye anaweza kumvumilia mwanaume kwa kosa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, alafu the same kosa. Bora hata angekuwa anatofautiana, unajua kabisa kweli pale aliteleza. Lakini sasa kosa hilo hilo ni la wanawake kum disrespect, yani kwamba kutokumwonyesha heshima, mambo mengine kama hayo ndio hayo yanayojirudia, lakini Zuchu anakuja anamsamehe. Sasa kupitia kwenye Snapchat yake Zuchu kuna ujumbe ambao ameushare, na nimejaribu kutafakari kweli kweli, nikaona basi ngoja nisogeze hapa Marjo Media ili tuweze kujadili kwa pamoja. Nafikiri Zuchu kupitia huu ujumbe ana maana gani, au ndo vile anajaribu kutujibu ama kutupa majibu kwa namna hii ya tofauti kabisa, ili tujue kabisa kwamba kile anachokifanya Diamond Platnumz, naamini kwamba hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu, kwa maana kwamba huwa tunakosea, lakini unapokosea basi una nafasi ya kurekebisha, una nafasi ya kujirudi tena. Kwa hiyo kukosea kupo tu, wala usiogope. Ndio kitu ambacho amekimaanisha, ama ni kitu gani ambacho anajaribu kukimaanisha kwenye huu ujumbe ambao ameushare? Pengine na ameona watu wanaongea sana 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 na majina yanazidi kuwa mengi, kutungiwa huku na huku, na wengine wameshamchoka, yani wakimuona tu yeye yuko na Diamond anasema ni wewe hapo unatumiwa tu, mambo mengine kama hayo, huyo nini. Bora hata wajuzi yule alisema kwamba Diamond Platnumz yani wewe anakupenda kwa sababu yani hakutamani, kwa sababu the way tu ulivyo. Na pengine kuna vitu vingi sana ambavyo hatuvijui juu ya Diamond Platnumz kuhusiana na penzi lake na Zuchu, yani kwamba huenda kuna vitu ambavyo Zuchu ana vitu vya tofauti sana, na hata kupitia hii post unaweza ukaona ni wanawake wangapi ambao wanaweza wakawakingia kifua wanaume zao pale wanapokosea na kumwambia mwache, nobody is perfect. Wengi sana huwa yani ile hasira inawakaa kweli kweli, unaona? Yani kuna mambo mazito huwa wanayafanya pale wanapokosewa. Lakini leo hii Zuchu ameandika ujumbe huu hapa kupitia kwenye page yake ya Snapchat, ameweza tu kushare. Yes, ameweza kushare ambayo ni nukuu za siku ambapo yeye sasa aliweza kushare, imeandikwa: kila mtu ana haki ya kufanya makosa. Unaweza kuanza upya kila wakati, usiogope kukosea. Kila mtu ana haki ya kufanya makosa. Unaweza kuanza upya kila siku. Unaweza kuanza upya kila wakati, usiogope kukosea. Sasa ana maana gani anavyosema kwamba kila mtu ana haki ya kufanya makosa? Kwa maana kwamba hakuna mtu ambaye amekamilika na makosa tumeumbiwa. Unaweza ukamkosea mwenzako, unaweza ukamkosea Mwenyezi Mungu, unaweza ukafanya jambo lolote ile kwa kujua ama kutokujua ukajikuta umekosea. Sasa hii Zuchu anakuambia haki ya kukosea ipo, nobody is perfect, tunakosea sawa, lakini unaweza kuanza upya kila wakati. Pale unapoligundua kosa basi unaweza ukakiri, ukamwomba msamaha mwenzako, ama mwenyewe ukasema kweli hapa nimekosea, kwa hiyo ngoja niweze kuanza upya nisilirudie hili, au hata kama likitokea tena basi nimekosea, ngoja kwanza nikae sawa. Kwa hiyo Zuchu anasema usiogope kukosea. Na wewe ambaye unajiona Kwamba wewe kila kitu ni mkamilifu, ni mkamilifu, yani kwamba hukoseagi, itakuwa una shida, kwa sababu kukosea ni lazima, kukwazana ni lazima kwenye mahusiano. Hakuna yani ile ni kunyooka tu, yani ni kunyooka tu, hapana. Yani vitu kama hivyo huwa vinatokeaga. Kwa hiyo ni kama Zuchu amejaribu sasa kuwajibu watu ama kutujibu kwamba yani hakuna mtu mkamilifu, kila mmoja ana haki ya kukosea. Kwa hiyo pale Diamond Platnumz anapofanya jambo, huenda kwa kukusudia ama kwa kutokukusudia, ni wanadamu tumeambiwa hivyo, makosa, kukosea, bana, kumkosea mtu ama kukosa mbele za Mungu, unaona. Lakini unaweza kuanza upya kila wakati. Kwa hiyo anachokiamini kwamba hata kama Diamond Platnumz kule Italy alionekana wanawake bana wamemkisi huku na huku, alishindwa kuwastopisha, hilo ni kosa ambalo alilifanya. Kwa sababu huwezi ukajua mazingira ya pale yalikuwaje mpaka akashindwa kuwastopisha wale, alafu kiangalia yeye ni msanii mkubwa bana. Kwa hiyo kuna namna lazima aangalie hili jambo hapa lilivyotokea, mimi nifanye nini? Kama hakuna namna basi anakausha tu. Kwa hiyo huenda kuna lugha ambazo huwa wanaziongea pale Diamond Platnumz amemkosea Zuchu, wanakaa chini wanazungumza, mambo yanaisha, alafu hivyo yani. Kwa hiyo anaanza upya Diamond Platnumz, anamwomba msamaha hivyo. Kwa hiyo ni kama amemwambia Diamond Platnumz usiogope kukosea. Na sio Diamond tu, bali kwa watu wote ambao eti wanaogopa kukosea kwa sababu watajiona kama ni wakosaji sana kweli kweli. Unaona, kwa hiyo Zuchu anajaribu kutuambia kwamba kila mtu ana haki ya kufanya makosa, ila unaweza kuanza upya kila wakati, wala usiogope kukosea. Kwa hivyo ni kama anamkingia kifua Diamond Platnumz wake, ni kama anamtetea, ni kama anawajibu wale wote wa Mbeya ambao mpaka sasa wamempa jina la Chioma, wamempa jina la King'ang'a, kwa kumwambia kwamba wewe, aha, mpaka leo hii uko hapo kwa Diamond Platnumz licha ya kukufanyia mambo mengi sana, ambapo kesi nyingi sana huwa ni wanawake nini kutokukuheshimu wewe na mambo mengine kama hayo, lakini bado uko hapo. Kwa hiyo Zuchu anajaribu kutuambia kwamba yule ni mtu wangu na kukosea kupo tu, ila ndo hivyo, unapokosea basi kiri kosa kwamba umekosea ili uweze kuanza upya. Kila muda una nafasi ya kurekebisha, kila wakati una muda, una wakati wa kujirudi, kila wakati unapaswa bana kurekebisha makosa yako na kuendelea mbele. Sasa kuna wengine wanaweza kujiuliza, sasa kama ukikakosea hili amejirudi, amerekebisha, kesho tena lile lile, kesho kutwa lile lile, ni baki hapo hapo naondoka zangu. Kwa hiyo pengine kitu ambacho Diamond Platnumz ama Zuchu anajiongezea credit za kuwa na Diamond Platnumz ni vitu kama hivi, kwamba yani hachukuliagi vitu kwa ukubwa kivyo, kwa sababu anaelewa makosa tumeumbiwa, alafu kwa ustaha aliokuwa nayo yeye Diamond Platnumz lazima mambo mengine yaweze kutokea, lakini vingine huwa ni udhaifu tu wa mtu, ambapo sasa ni anahitaji mwanamke kweli kabisa wa kukaa naye na wa kumbadilisha. Sasa unapoondoka wewe, unapomwachia hilo tatizo, ni nani ambaye atamweka sawa? Kwa sababu hakuna mtu ambaye eti ndo amezaliwa hivyo basi atakuwa hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo kuna namna tu unaweza ukahangaika kweli, wanawake wakakukimbia, wakuelewi, lakini kumbe huo ndo udhaifu wako wewe, ndio tatizo lako. Kwa hiyo kuna mwanamke tu akija lazima tu yani atakuweka sawa, atakubadilisha, na ndivyo ilivyo sasa hivi kwa Diamond Platnumz, licha ya kwamba tunasikia huku na huku, lakini yani sio kwamba tunasikia kivile, yani ile kusikia kwamba afu kawa na uhakika kabisa kweli Diamond yuko na huyu, ni vitu ambavyo sio, lakini ni kesi kesi tu za kawaida ambazo Diamond leo amemkisi huyu, mara sijui amefanya hivi. Ni zile tu kazi za wasanii, lazima waingeje na mashabiki wao, iwe ni wa kike iwe wa kiume. Kwa jambo lote linalopotokea huwa ni la kikazi, ajali kazini huwa zipo jamani. Zuchu unaweza kumuona na mwili mdogo, lakini ana akili ya kiutu uzima sana. Anakuambia kila mtu ana haki ya kufanya makosa, unaweza kuanza upya kila wakati, kwa hiyo usiogope kukosea. Amwambia Diamond, ni wewe usiogope kukosea, as long as ipo nafasi, ipo chance ya kujirudi na kukaa upya kila wakati, wala nobody is perfect jamani. Mambo hayo, achilia comment yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.